Hiyo nafasi mkamjenga, ndiye akaweza kufika hapo.
Police in Isebania, Migori County have intercepted 6 bags of bhang that were being transported from Tanzania following a tip-off from members of the public. Migori County Commander Francis Nguli has expressed his gratitude to their Tanzanian counterparts for their cooperation. The suspects reportedly used a TX brand vehicle to transport the cannabis sativa in an attempt to conceal the business, but police were vigilant and on high alert.
Hiyo si mahindi, ni beans. So hii moja ndio inabeba the 50 kilos. Inside that vehicle, we are able to intercept and search and get 6 sacks of narcotic drugs, precisely cannabis sativa, to wit almost 300 kilograms, with a street value of Kenya shillings 9 million.
Mchana mtu mmoja anaingia kwa gari ya hali ya juu, amevaa vizuri kama mheshimiwa ama kama mtu mwenye ako na heshima sana, na anakaa kama sasa anasafirishwa, alafu na mwingine naye anakaa hapo nyuma kama bodyguard yake. Kusema kweli, kama ofisa wetu hawangekuwa makini sana, wangechukulia kwamba hawa ni watu wenye wako na ardhi kwa society na ni watu ambao wanafanya kazi mzuri. So tunasema wajaribu kubinu yoyote ile, tutawashika.
West Pokot Governor Simon Kachapin has acknowledged the challenges faced by households in his county in accessing